Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ole wake kila safihi msengenyaji, aliyekusanya mali na kuyahisabu, anadhani ya kuwa mali yake yatambakisha milele. Hasha, atavurumishwa katika hutama. Na nani atakujuvya ni nini hutama? Moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa, ambao unapanda nyoyoni. Hakika huo utafungiwa nao kwenye nguzo zilizonyooshwa.
Suratul Humaza imeteremka Makka. Katika sura hii kipo kitisho kikubwa kwa mwenye kuzoea kuwakebehi watu kwa ishara au kwa maneno, mwenye kukusanya mali mengi akayahisabu kwa ajili ya fahari na kudhani kuwa mali yake yatambakisha milele duniani. Na humo vile vile lipo onyo kubwa kwa hao kuwa watatiwa kwenye moto mkali unaovuruga miili yao na nyoyo zao, na wanafungiwa milango, na juu ya hivyo watafungwa pingu humo, basi hawataweza kutaharaki wala kutoka.
Atapata adhabu kali na maangamio huyo ambaye mtindo wake ni kuwafedheli watu kwa kauli au kwa ishara au kuwasengenya, kuwavunjia heshima zao, ambaye amekusanya chungu ya mali na akawa kazi yake kuyahesabu tu kwa kuona ladha huko kuhesabu. Anadhani huyo kuwa mali yake yatamweka milele duniani na yatamkinga na hayo anayoyachukia. Na ache dhana hiyo, wallahi hapana shaka yoyote kwa vitendo vyake viovu hivyo atakuja tumbukizwa katika moto unaovuruga kila kinachotupwa humo. Na kitu gani kitakachokujuvya nini ukweli wa moto huu wa hutama? Moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa kwa amri yake na daima unawaka, ambao unafikilia nyoyoni na kuzizunguka nyoyo. Huo utakuwa umefungwa milango yake, na wao watakuwa wamefungwa humo ndani kwenye maguzo yaliyonyoka, hawawezi kutaharaki wala kutoka.